Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni kwa mara nyingine pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha na katika masomo yetu na katika vipindi mbalimbali. Si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Moja kwa moja huwa anafundisha masomo na pia huwa anaelimisha jamii na pia huwa anatatua matatizo mbalimbali. Basi kama ndio mara ya kwanza, ninaomba uweze kusubscribe channel yangu hapo. Basi moja kwa moja utakuwa umeungana na mimi na utakuwa unajifunza vitu mbalimbali. Leo ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, ninakuja na somo zuri, lakini somo hili litaweza kukusaidia kwa yule anataka kujifunza na kwa yule anataka kutatulia matatizo yake. Najua kwa miaka hii sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinaitwa majini, na mimi nitazungumzia majini, maana sasa hivi imekuwa ni kero, imekuwa ni shida, na utaona kila sehemu wanafanya miujiza, wanatoa majini, wanatoa uchawi. Huwa ninashangaa sana. Miaka ya nyuma masuala haya hayakuwepo sana, lakini kwa sasa kuna mambo mengi sana yanakuja tofauti tofauti, ila mjui sababu zake, ila mjui kwa nini yanapendwa kupewa kipaumbele katika eneo hilo la kuvuta watu wengi. Watu wanafanya mambo makubwa sana, miujiza mikubwa sana. Hiyo mnajua vizuri. Sasa miaka ya nyuma yalikuwa hayapo, lakini kwa miaka hii mengi sana na ni vituko sana. Lazima yatakuwepo na lazima yatakuwepo. Sasa mimi sitaki kugusia sana huko, maana najua vizuri na nafahamu vizuri kinachoendelea. Sasa wewe umefungwa akili, hujajua vizuri. Siku ukijua utaelewa ninachokizungumzia hapo. Miujiza inatoka wapi utajua. Kila mtu ana uwezo wa kufanya miujiza kulingana na utaratibu atakaofuata. Mwenyezi Mungu kila mtu kampa uwezo wa kufanya miujiza ya aina yoyote ile. Hakuna atakayebisha. Kila mtu ana miujiza ya kufanya jambo lolote. Lakini miujiza ipo aina mbili. Kuna nguvu ya Mungu na kuna nguvu ya Ibilisi. Sasa mnatakiwa kuwa makini na wewe kujua kinachoingilia. Sasa nakupa mfano. Watu wanaweza wakawa wanamiminika kwa mtu fulani, na kila siku ya Ijumaa au kila siku ya Alhamisi, Jumatano au Jumapili, lazima mbuzi ichinjwe au ng'ombe, alafu watu watakula wataondoka, wajue kinachoendelea. Umefungwa akili. Sasa nisikilize vizuri. Vitu vinavyokuwa vinachinjwa katika sehemu kila wakati, sadaka sadaka, hizo ni sadaka pia zinachanganywa na baadhi ya vitu, na ukishalishwa katika vitu hivyo au dawa hizo kama zile nitasema limbwata, basi uweze ukatoka katika eneo hilo hata siku moja. Inakuwa ni kazi ngumu kujinasua, maana umeshaingizwa katika mtego mbaya. Sasa nikwambie, majini wana nguvu kali katika dunia hii. Kuna majini wa kufanyia miujiza kama ulikuwa hujui. Kuna dawa za kufanyia miujiza kama ulikuwa unajui. Kitu cha uongo kinakuwa cha kweli kama ulikuwa haufahamu hilo. Na kitu kingine, maana mimi nawafungua akili na nakufungua na nakushauri ili uweze kutumia akili yako vizuri kwa kile kinachokuwa kinaendelea. Maana vinginevyo utaingizwa shimoni alafu hauna macho ya kuona. Sasa nani atakutoa? Ndio mimi nakutoa ili unapokuwa unafanya mambo mengine, jaribu na wewe kutumia akili yako mara mbili mbili. Alafu kitu kingine, majini wamekuwa ni shida, ni kero kwa wanadamu. Kwa nini wanakuwa na nguvu kuliko mwanadamu? Kwa sababu kitu cha kwanza, wewe imani ndogo. Lakini ukitaka imani yako iwe vizuri na ufanye mambo yawe mazuri, nifuatie haya na kueleza. Kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanya, usiingiliwe na majini mahaba. Majini mahaba yanapenda na majini wanapenda sehemu zifuatazo, na ukipendelea sehemu hizo na wewe lazima utaingiliwa. Sehemu za baharini, namba moja, sehemu za baharini: ziwani, mtoni, milimani, jangwani, makaburini, njia panda, miti mikubwa. Hizo ndio sehemu za makao mazuri ya hivyo vitu na mapangoni. Ila nitagusia jini mahaba. Jini mahaba anakuingilia wakati wa usiku umelala. Anakutamania wapi? Pale baharini unakorukia, mtoni, ziwani pale, unavuavua vichupi vyako, unaenda kuoga majini, unaenda kuoga asubuhi na mapema.
Utaingiwa na jini asubuhi, akikutamani atakuingia, atakuharibia mambo yako. Unaweza shangaa umeweka nguo zako unarudi uzikuti zipo, jini kapita nazo au mchawi kapita nazo. Hivyo vitu viwili. Kuweni makini sehemu za kuogea. Ogelea nyumbani. Kama una shida kaogelee nyumbani, acha masuala ya huko, utapata matatizo makubwa. Utaharibiwa na majini watakuharibu. Na maji ambayo ya kuoga sehemu zile zinakuwa maji ya yale asubuhi yana mambo makubwa. Chota maji yako kaogee nyumbani. Alafu kitu kingine, jaribu kuwa makini na sehemu hizo. Ushanielewa vizuri? Jaribu kuwa makini na sehemu za namna hiyo. Sehemu za namna hiyo kuna viumbe vingi vinatembea ambavyo huwezi ukaviona, ndio maana wakasema vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa jaribu kuwa makini katika swala hilo. Na ndio maana usiku watu wanalala, wanaingiliwa, wanafanywa hivi. Sasa unaweza ukafanywa masuala hayo na vitu viwili, labda majini au wachawi. Wachawi utawajua vipi? Kwa alama zao. Utakwaruzwa, utachanjwa viwembe, utachanjwa vitu, utakwaruzwa mwili mzima, utaamka uko tofauti. Au watu wanaingiliwa usiku wamelala na wachawi, wameshindwa kuwatandika kila kukicha hayo. Na wakati dawa zipo za kudhibiti, ukalinda familia yako na ukajilinda wewe, unabaki tunasema haya tutaona, na wakati unaingiza katika matatizo. Kitu kingine, jaribu kujilinda kwa dua, kwa dawa. Kama huwezi dua kila wakati kuimba, kutakuwa na dawa itakusaidia kukulinda. Hii miti Mwenyezi Mungu ametupa ni dawa za kutusaidia sisi. Mtu akiona amechuma dawa na dawa yake anasema mchawi. Sasa wewe wakuseme mchawi ni bora, kwa sababu utajikinga na utajilinda wewe. Na ukiona wachawi wanakuloga na watu wanakuogopa, watasema wewe mchawi, maana wameshindwa kukuloga, wanakuogopa, ndio maana watakuita wewe ni mchawi na wakati sio mchawi. Na nisikiliza vizuri, kuna watu wana maradhi ya kimajini. Majini wanampooza mtu, wanaingia miguuni, kichwani, mgongoni, masikio kunguruma, vitu kichwani, kichwa kizito, tumbo, kifua, ndani ya tumbo kuzunguka, mgongo, Na majini wanachanja watu. Ni vitu vya ajabu vikubwa sana. Majini ni shida sana ndugu yangu. Kuna njia za kuwatoa na wakaondoka moja kwa moja. Majini unamtibu anakimbia anaenda nje, kirudi anarudi. Sasa kuna njia za kumtoa vizuri na akaondoka ukarudi katika hali yako vizuri. Ushanielewa? Leo ninaleta elimu itakao kusaidia. Kuna njia nyingi za kujikinga na majini. Mfano ndimu. Ndimu ndogo, kale kadogo, ukiwa nako mfukoni, hakuna jini anayesogea katika eneo hilo. Au ukiweka ndani ya nyumba yako, inafukuza majini wabaya, wachafu, hawezi kuingia hata ukichoma kwenye mkaa wa moto. Ni hatari, ni hatari kubwa sana. Hivyo ni vitu vya kukinga na majini wa aina yoyote. Na zipo dawa kubwa kuliko hizo. Na ukiona jini anakusumbua, hiyo pia unaweza ukafunga na kitambaa cheupe ukajifunga katika mkono wako, ukalalia chini ya kugusi mpaka asubuhi unaamka. Ni miujiza mikubwa sana. Dawa za majini ninazo nyingi. Usisumbuke na majini, usisumbuke na vinyamkela na vizimu vichafu. Kama una mizimu ya kichawi, zipo dawa za kufunga mizimu hiyo isikufuatilie, kukudanganya uloge au kufanya hivyo. Kama una ndoto za namna hiyo, dawa zipo nyingi nyingi sana. Sasa unapokuwa najua vitu, ni bora umtafute dokta akufundishe, fanya hivi, fanya hivi, uweze kuwa na mafanikio. Maana Mwenyezi Mungu akatupa pumzi tusaidie. Sasa wewe unapata matatizo na wakati msaada upo, usiogope kuja kwangu. Labda dokta ataniomba pesa nyingi, labda dokta ataniomba vitu vingi. Hapana, mimi huwa nashauri na huwa nasaidia. Na katika tiba watakuja walionacho na wasichokuwa nacho. Lakini huwezi kumwacha mgonjwa akafa na wakati Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kusaidia. Sio vizuri. Kuna mtu unaenda anakuambia mimi siwezi kukutibu kwa sababu uko hivi. Sijisifi, ni kweli ninachokueleza, na atakufukuza. Basi endeleeni kusubscribe channel yangu hii kwa pumzi ambayo Mwenyezi Mungu amenipa.
ya kuwasaidia, ya kuwajulisha, ya kuwatatulia matatizo. Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kujifunza vitu vingi na mtapata faida nyingi. Namba zangu za simu utaziona hapo chini au kwenye chaneli zangu humo utaziona na utapata msaada zaidi na masomo mengi zaidi. Mungu awabariki.